Nini sababu za kuvunjika kwa uaminifu katika ndoa zetu?
Kila mtu ana mabega, kila mtu mwanajeshi, hatutafika mbali.
Madhara yake ni makubwa, tengeza migogoro.
Ndoa sio eti kama unafungua genge.
Watu hawaishi maisha ya uwazi.
Hawezi kuperform vizuri.
Watu wote wameharibika, tuseme eti wanawake hawako vizuri, pia hata na wanaume sisi hatuko vizuri pia kwenye
Rahisi sana kuweza kujaribiwa na majambazi wa ndoa.
ndoa nyingi, hasa hata za Wakristo haziko vizuri. Tusiongee, tusifiche.
Kwa hiyo siri siku ikitoka inaweza ikavunja ndoa.
Tunaishi maisha tu ya kufichana fichana.
Ukiona pesa ionyeshe, usitolee chooni.
Naweza nikasema na 50%. Sasa
Utajua ni bei gani. Sasa si mke wako.
Naendelea kusema uongo, uongo, uongo.
haya mambo sio ya kufichana.
Kinyume cha baraka ni nini? Ni laana.
Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele.
Tupo na kipindi chetu kizuri cha Lebomoja Family Talks, na leo tutakuwa na mdahalo au mada ambayo kama wanandoa tutatakiwa kuichangia kwa pamoja ili tuweze kuelimika, tuweze kujifunza, lakini pia iweze kuwa na mchango na msaada wa kuleta mabadiliko katika ndoa zetu, hasa kwa jamii nyingi za waaminio wa Kristo. Kwa leo nitakuwa na ugeni ambao umeongozwa na mwalimu wetu, na kwa siku ya leo tutakuwa na mdahalo ambao mdahalo huu tutajadili swala zima linalohusu uaminifu katika ndoa. Lakini kabla sijaendelea, ningependa nitambue uwepo wa kila mmoja aliye pamoja nasi kwa majina yake na wadhifa wake. Hivyo nitaanza na baba yangu mchungaji, atatutambulisha, alafu tutaendelea wengine kujitambulisha. Karibu, karibu baba.
Asante sana kiongozi wetu. Mimi naitwa Mchungaji John Kedimon Mwembano, ambaye ndiye mchungaji katika kanisa letu zuri la ABC Chamazi. Asante.
Asante, karibu mama.
Asante. Na mimi naitwa Monica Mwembano, mtumishi wa Mungu, mama mchungaji, nafanya kazi pamoja na mtumishi wa Mungu John Mwembano. Asante.
Kwa jina lingine anaitwa Nabii Monica, si ndio mama?
Haleluya.
Karibu mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina
Amina.
Amina.
naitwa Richard Abel Mwanjala, mwinjilisti wa kanisa la ABC Chamazi.
Amina, karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mimi kwa majina yangu ni Julius na Kazaeli Vuri, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amina. Bila shaka umeongozana na mama. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa jina naitwa Agripina Julius.
Amina.
Amina.
Karibu mtumishi.
Asante. Kwa majina naitwa Michael Diwani, nimeokoka na mpenda Yesu na nasali katika kanisa la ABC Chamazi.
Amina. Amina.
Amina.
Basi karibuni wote.
Asante.
Ugeni huu wote kama tulivyosikia ni wanandoa, wana experience ya kutosha na sio wachanga, sio ndoa zile changa, ni wakongwe. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba kile wanachoenda kushare na sisi kwa ukubwa zaidi wana experience nacho. Wengine kwa miaka 20 na wengine wanakaribia 30, wengine 10 na. Kwa hiyo tumia fursa hii kujifunza pamoja na mimi ili tuweze kuboresha na kudumisha ndoa zetu. Karibuni sana.
Wanandoa wanaongea hadithi za maisha, mawasiliano mazuri, heshima na uvumilivu, mafundisho ya imani yanatupa nguvu si.
Basi siku ya leo tutakuwa na mada yetu nzuri ambayo inaenda kwa jina la uaminifu. Uaminifu, siri ya ndoa yenye baraka. Haleluya.
Amina.
Tunataka tujifunze kuhusiana na uaminifu tukiwa tumeongozwa na andiko kuu tulipata kutoka katika kitabu cha Biblia, kutoka katika kile kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 4.
ambayo inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumu. Lakini pia kwa kuendelea, tukaona pale katika tafiti mbalimbali wanaelezea kwamba uaminifu ni msingi wa kila ndoa yenye afya na baraka. Lakini pia anasema unapokosa uaminifu, hofu, mashaka, maumivu huchukua nafasi ya furaha. Kwamba ukikosa uaminifu basi unakuwa na hofu, wasiwasi, mashaka na maumivu ndani ya moyo ambayo yenyewe yanachukua nafasi ya furaha katika ndoa yenu. Lakini pia kuna tafiti nyingine kwenye vitabu vingine wameelezea kwamba Mungu alikusudia ndoa iwe agano la kudumu na wala sio mkataba. Yaani kwamba kitu cha labda miaka miwili au mitatu au miezi kadhaa, baada ya hapo mkataba unakuwa umeisha. Lakini tumeona uaminifu umekuwa chanzo cha kulivunja agano la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutamani tujifunze kwa undani zaidi nini maana ya uaminifu katika ndoa zetu? Kwa nini tunatakiwa kuwa waaminifu? Nini sababu za kuvunjika kwa uaminifu katika ndoa zetu? Je, kuna madhara yapi kwa kuvunja uaminifu katika ndoa zetu? Kwa hiyo kwa kuanza mada yetu, nitamkaribisha baba mchungaji ili aweze kutuelezea na kutufundisha kimsingi kabisa kuhusiana na uaminifu. Karibu baba.
Asante sana kiongozi wetu. Moja kwa moja tutajikita kuangalia kwa undani katika somo letu zuri hili la uaminifu, siri ya ndoa ambayo itakuwa ni bora na yenye misingi bora. Kama ambavyo ametoa ile andiko la Waebrania ile sura ya 13 na mstari ule wa 4 kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Watu ambao ni waasherati Mungu atawahukumu adhabu. Lakini katika kitabu cha Mithali sura ya 28 na mstari wa 20 anasema mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele. Mtu aliye mwaminifu atakuwa na nini? Na baraka tele.
Na baraka tele.
Kwa kumbe ukitaka uwe na baraka tele, chanzo chake ni uaminifu. Nataka ndoa yako iwe na baraka tele. Unataka wewe mwenyewe uwe ni mtu wa baraka tele, lazima kwanza ujifunze kuwa mwaminifu.
Tuongeze sauti kidogo baba.
Asante. Kwa hiyo nataka ni kuonyeshe mambo mawili hapa. A, tunasema kwamba unatakiwa kwa watu wote uaminifu. Watu wote unatakiwa kuwa nini? Waaminifu. Na kila maeneo, iwe ni maeneo ya kazi, ya kazini, kwenye biashara, lakini kikubwa tunazungumza hapa kwenye eneo la wanandoa. Kwa hiyo uaminifu unatakiwa kwa watu wote. Na kitabu cha 1 Korintho ile sura ya 4 na mstari wa 2 anasema hapo tena inayotakiwa katika mawakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Kwa hiyo ninyi kama wanandoa ni mawakili wa siri za Mungu katika ndoa. Kwa hiyo mnatakiwa muonyeshe uaminifu. Jambo la kwanza. Lakini B, tunaona kwamba ukosefu wa uaminifu katika eneo moja la maisha linaweza kuathiri maeneo mengine. Kwa mtu akikosa kwenye eneo moja la maisha, kama ni mwanandoa, ukakosa kwenye eneo moja, ukawa si mwaminifu, ukaanza labda kwenye eneo la fedha, si mwaminifu, linaathiri na maeneo mengine yote, kwa sababu uaminifu unatakiwa kwa maeneo yote. Uwe mwaminifu kwenye eneo la fedha, mwaminifu katika ndoa yenu, na mwaminifu katika maeneo yote, mwaminifu katika muda, mwaminifu katika maeneo mbalimbali. Kwa uaminifu ni jambo zuri. Yako mazingira ambayo yanayopima uaminifu katika ndoa.
Yako mazingira mbalimbali ambayo inapima uaminifu katika ndoa. Kuwepo ugonjwa, mwenzio akiwa mgonjwa hawezi kuperform vizuri, kutoa wajibu wake vizuri katika ndoa. Wewe uliyesalia ni kiasi gani unasalia kwa mwaminifu? Lakini pia kwenye mafanikio ya haraka, ghafla tumefanikiwa, watu wengi wao wanakosa, wanaanguka chini ya uaminifu, wanakuwa si waaminifu, ghafla wamefanikiwa. Lakini pia ukosefu wa kazi, huna kazi, wengi walianza kukosa uaminifu katika ndoa na katika maeneo mbalimbali walipokosa kazi. Mwanandoa hana kazi, hivyo kwa ni rahisi sana kuweza kujaribiwa na majambazi wa ndoa. Lakini je, majambazi wa ndoa unapokuja unasalia kuwa mwaminifu? Kwa hiyo kipimo chake ni hapo kwenye eneo hilo hapo. Lakini pia eneo lingine ni kutengana kwa muda mrefu. Muda mrefu mwenzio amesafiri kikazi na maeneo hayo, ameenda mbali kikazi, kimasomo, mwanandoa mwenzio, je, unasalia wewe kuwa mwaminifu? Na wewe kule ulikokwenda kusoma au umekwenda kikazi na maeneo mengine ambayo unasalia kuwa mwaminifu? Hicho ni kipimo cha uaminifu, kwamba unapokuwa uko mbali na mwenzi wako, uko mbali na watu wanaokufahamu, je, unasalia kuwa mwaminifu? Lakini pia umasikini, ni kipimo. Unapokuwa masikini, hivi ni kweli kabisa unaweza kukutoa kwenye uaminifu? Kwa lazima uweze kubaki kuwa mwaminifu hata katika maeneo. Lakini kuna kingine kinasema uhanithi, ukosefu wa uwezo. Kama kwa mwanaume amepata tatizo lolote la ugonjwa ama madhara yote ya ajali, kwa hawezi tena kuwa kama alivyokuwa. Uhanithi, hana uwezo ule wa kumhudumia mwenzi wake. Je, wewe mwanamke utabaki kuwa ni mwaminifu? Kwa hiyo kieneo kinapima uaminifu. Kwa hiyo hicho ni kieneo, lakini yako mambo ambayo yanachochea ukosefu wa uaminifu. Kuna vitu ambavyo vinachochea ukosefu wa nini uaminifu. Ilikuwa ni pamoja na kuwa usiyevutia mwanandoa. Viko vinavyochochea ukosefu wa uaminifu, ikiwa pamoja na nini? Kuwa asiyevutia, mchafu mchafu. Unaona? Kwa hiyo ndoa tunataka watu wavutie. Tunapozungumza kupiga lipstick, kupiga deki uso, kuwa anayevutia, muonekano ambao unamfanya mwenzi wako avutiwe. Si mwanamke tu kwamba mwanaume ndio yeye unataka mke avutie. Hata mwanaume ukiwauliza wanawake, na leo watatuambia kwamba wanapendaga nao kuona mume wake anavutia. Naona kuwa asiyevutia. Lakini kitu kingine ni kushusha shauku ya tendo la ndoa, kushusha vile viwango vya shauku. Yaani vile mlivyokuwa mmeanza zamani, nasema kwamba ule upendo uposo kwa viwango vikubwa vya juu, lakini vimeshuka, imefika 50 na mnamtafuta 40, mnatafuta 30. Kwa hiyo hii pia inaleta kichocheo cha uvunjifu wa uaminifu. Lakini jambo lingine, kutokuwa nani? Kutokuweko mara kwa mara kwa tendo la ndoa kati ya wanandoa. Yaani mnakwenda mwezi mzima, kweli hapa kuna tatizo. Naona hivi vitu vina chochea ukosefu wa uaminifu. Kwa kama una ndoa lazima mvilinde kwa ukubwa sana. Lakini kitu kingine ni ukosekanaji wa ushirika wa pamoja. Kukosa ushirika wa pamoja. Hivi vitu vinachochea ukosefu wa nini? Wa uaminifu katika ndoa. Ukisoma katika Biblia utaona kanisa la kwanza walikuwa na uaminifu. Kitabu cha Matendo ile sura ya 2 ile mstari wa 42, 44 na 46 utaona anazungumza pale. Hata walifika kipindi fulani wakaona vitu vyote shirika. Kwa hiyo tunasema pointi hapo kwamba kutokuwepo na nini? Ukosekanaji wa ushirika pamoja. Mnakuwa hamna shirika kwenye maeneo ya fedha, hamko shirika. Yaani hata kwenye eneo la ushirika wa kupeana mzabibu kunakuwa hakuna ushirika, kuna mmoja anajituma, kuna mmoja ajitume. Kwa hiyo kunapokosekana ushirika hapo, hii ni chanzo cha ukosefu wa uaminifu. Huyu mwenzi anatafuta wapi anaweza kupata ushirika. Lakini Biblia inasema kwamba Matendo ya Mitume, wanafunzi wale walikuwa na vitu vyote shirika. Kwa hiyo hapo nihimize kama mwalimu wa ndoa, vitu vinavyochochea ushirika, nini uaminifu katika tendo la ndoa ni ule ushirika wenu kwa pamoja.
Kuja pamoja, kama ni fedha weka mezani, panga pamoja bajeti ya mwaka, bajeti ya wiki, panga pamoja. Ukiona pesa ionyeshe, usitolee chooni, weke wazi. Sio kwamba ngoja nije anakuomba matumizi, hutaki kutoa wallet mwanaume kwamba nikitoa hivi atajua nina bei gani. Sasa si mke wako, shirika yako wapi? Kwa hiyo kama kuna mahali unatoa kwa unyimifu namna hiyo, ina maana kuna mahali unajionyesha kwamba unazo, unafumua, lakini kumbe pangeni pamoja, fedha yenu iweke pamoja. Kwa hiyo kuwe na nini? Kuwe na ushirika wenu wa pamoja, shirikianeni vitu vyenu.
Asante baba, naomba nikukatishe kidogo kabla hatujaendelea.
Haleluya. Asante. Bila shaka.
Nitakupa nafasi tena ili uweze kuendelea.
Asante.
Nadhani wote tumesikia, si ndio jamani? Mimi natamani kuuliza kwa wajumbe wanandoa, kwa maelezo haya au mafunzo haya ambayo tumejifunza mpaka kufikia hapa, je, sasa hivi tukiipima ndoa yako kwenye mizani ya uaminifu itapata alama ngapi? Kwamba tumeona unatakiwa uwe mwaminifu kwenye fedha, kwenye mambo yote yanayohusu ndoa, kwenye ushirika, kwenye nini. Je, ndoa zetu zina uaminifu? Nikianza mfano labda na kakaangu Richard Mwanjala, tukiipima ndoa yako katika mizani ya uaminifu tutapata asilimia ngapi?
Amin. Kwa jambo la uaminifu, wakati mimi naanza kuoa, nipo na mke wangu, nilipitia katika maisha magumu sana. Lakini huwezi amini, mimi nilikuwa nakula pesa ya nani?
Yeah.
Ya mke wangu. Yaani alikuwa ananilisha yeye kwa kila kitu. Umeona? Yaani hiyo ndo nanili niongelee kwa hiyo. Hakuangalia si jinsi nilivyo. Yaani mimi nasema mnapoanza katika maisha au kama kuna mtu ananisikiliza ananiona, unapoanza katika maisha ya ndoa, ndoa sio kitu lele mama. Na ndio maana ndoa sio eti kama unafungua genge nikishindwa nitaacha ule ni mkataba ambao wa milele wa kufa na kuzikana. Labda uombe mwenzako afe au nanili afe, na usiombee hivyo. Kama unampenda ni Roho Mtakatifu amekuonesha kweli huyu ni wa kwako, hata jambo gani likupate. Na ndio maana mmeandaa vipindi kama hivi kwa sababu imeonekana ndoa nyingi hasa hata za Wakristo haziko vizuri. Tusiongee tusifiche. Yaani ndoa nyingi kwa sasa hivi haziko vizuri, uaminifu umepotea. Ndio maana mnatuletea vipindi kama hivi kwa sababu ya kunini? Kutujenga na kuwajenga wengine, ili mradi tupate kupona. Kusema ukweli, ndoa kwa sasa hivi ukisema asilimia ngapi katika, mimi naweza nikasema na asilimia 50, siwezi nikasema na asilimia 90 au 100. Niseme ukweli kabisa na Mungu anisikie na nyie, kweli kwa sasa hivi yani uaminifu umepotea. Sio kwa Kristo, sio kwa waamini na wasioamini. Uaminifu umepotea, umekuwa tatizo.
Umekuwa tatizo. Kama tulivyosikia hapo jamani, uaminifu imekuwa tatizo kubwa. Lakini pia tukirudi labda tena niulize tena swali lingine labda kwa baba yangu Julius pale. Uaminifu kuna mahali ukiendelea kujifunza anasema ni pamoja na kutokuwa na siri ambayo hiyo siri siku ikitoka inaweza ikavunja ndoa. Je, kwako wewe unahisi kuna siri ambayo ushaiweza kuificha ambayo unajua hii siri huyu mama siku angeijua na ndoa yetu ingeisha? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani kwa kweli hili swala la ndoa, mimi nampongeza sana mwalimu mchungaji ambaye ameandaa hii karakana kwa ajili ya kujifunza hili swala la uaminifu katika ndoa. Maana asilimia ya ulimwengu wa sasa watu wanapita kwenye mtihani sana kwenye hili swala la ndoa la uaminifu. Na hili jambo ni jambo ambalo lina maana ukiangalia kuanzia uumbaji. Mungu alipomwandaa Adamu amiliki ile bustani, alikuwa anakusudia aishi maisha burudani. Naye bado akaendelea kuona kwamba
Si vyema aishi peke yake, akamtengenezea mwanamke. Lakini pale pale chanzo cha uaminifu kikaanzia pale. Ndio maana mpaka sasa watu hawaishi maisha ya uwazi, tunaishi maisha tu ya kufichana fichana. Bwana Yesu asifiwe. Ya kufichana fichana. Lakini sitaongea mengi, ila mimi ninachosemea ni kwamba hata ukiangalia kuhusu habari ya mabadiliko ya mtu au wokovu, maana ya wokovu au maana ni mabadiliko. Kwa hiyo tunao nafasi ya kuendelea kubadilika, kutafuta mabadiliko tukifika sehemu ya kujizingatia, ya kuzingatia kwamba hivi nilivyo ndivyo Mungu anavyotaka niishi, hivi nilivyo ndivyo Mungu anavyopenda. Kwa hiyo tukifika eneo la kuzingatia mioyoni, tunaweza tukarudi na tukatengeneza kizazi kijacho hii ambacho kinampa Mungu utukufu. Mungu abariki sana.
Asante, Mungu akubariki. Lakini pia tunapoendelea kujifunza, kuna siku moja nilikutanaga na usemi unasema, udongo wa udanganyifu hujaza pipa la maumivu. Udongo wa udanganyifu hujaza pipa la maumivu. Tarudi pale kwa kakaangu Michael Diwani. Unahisi kutokuwa mwaminifu au udanganyifu katika ndoa unabomoa ndoa kwa kiasi gani?
Asante, barikiwe kwa baraka tele.
Amina.
Amina.
Kwanza nipongeze kwa mada hii ya uaminifu, somo la uaminifu. Kwa kweli uaminifu ni uwanda mpana.
Nitaomba uongeze sauti
Uaminifu ni uwanda mpana sana katika somo la uaminifu. Na hapo nachokisema kwamba kutokuwa na uaminifu kati ya wanandoa ni kikwazo kweli kikubwa cha kusababisha ndoa zifanye nini?
au ziwe na migogoro.
Ziwe na migogoro. Kwa hiyo mimi niseme tu hili somo kwanza, hili somo hata kama leo tutakapoishia, ombi langu liendelee kuwepo tena hata kwa siku nyingine, kutokana na swala la uaminifu katika ndoa lizidi kufanya nini? Lizidi kuongelewa na kufundishwa. Haleluya.
Sawa. Swali langu lilikuwa linasema hivi, uaminifu katika ndoa unahisi una madhara yapi makubwa ambayo yanaweza kusababishwa na uaminifu, kukosekana kwa uaminifu katika ndoa?
Ni madhara yake ni makubwa. Madhara yake ni makubwa, na ndio maana nimesema pasipokuwa na uaminifu kati ya wanandoa mmoja na mwenzake, ni lazima atatengeza migogoro ya kusababisha uvunjifu, ya kusababisha malumbano, maelewano kutakuwa hakuna. Lakini ni nini? Ni uaminifu. Maana yake nini? Hakuna.
Asante. Karibu Nabii.
Haleluya.
Amina.
Asante mwalimu, na pia asante mwongozaji kwa kipindi hichi kuhusu uaminifu. Tukiangalia pale hata unaposema kwamba ni udongo, udongo unaofanya nini?
Anasema udongo wa udanganyifu hujaza pipa la maumivu.
Yes. Kwa hiyo ina maana kwa kukosa uaminifu unaweza ukajaza vitu vingi vibaya, kwa sababu let's say mtu ambaye sio mwaminifu tunasema uongo. Kwa hiyo ina maana utakapoanza neno moja la uongo, ina maana yatakayofuata yote inabidi, kwa sababu wewe sio mwaminifu, ina maana pia sio mkweli. Kwa hiyo ina maana utakuwa unaendelea kusema uongo, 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 ndio lile pipa linazidi kujaa. Kama ulisema nilikuwa sehemu fulani, itabidi tena useme, yani uendeleze kile kitu cha uongo uongo. Lakini pia tumejifunza hapa, mwalimu amesema katika ile Mithali 28:20 kwamba mwaminifu ana baraka tele. Ina maana kinyume cha baraka ni nini? Ni laana. It means mtu ambaye anakosa uaminifu, ina maana atakuwa na nini? Ana laana. Na ukifuatilia laana ina vitu vibaya sana katika ile kumbukumbu ya nini? Ya Torati 28 anapoongelea kuna baraka pia kuna laana. Kwa hiyo pale ina maana wewe ukikosa uaminifu Kwa maana nyingine unajitengenezea nini? Laana kwenye ndoa yako au shida kwenye ndoa yako.
Asante Nabii Monica. Kwa kweli tumeona jamani, uaminifu ni kama vile ndo msingi wa kila kitu katika ndoa. Lakini kuna changamoto kubwa kwa wanandoa wa sasa. Naona sehemu kubwa ambayo inaleta mzozo mkubwa sana ni kwenye uaminifu au ukweli kwenye mawasiliano, kwenye nyanja mbalimbali. Imekuwa changamoto siku hizi hata mtu kusema tu ukweli kwamba niko sehemu fulani, imekuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kidogo tu ambacho unaweza kumwambia mtu kweli, niko sehemu fulani. Kama unashindwa kuwa mkweli kwenye vitu vidogo, lazima hata kwenye mambo makubwa huwezi kuwa mkweli. Kama kwenye jambo la fedha, ikiwa huwezi kusema niko sehemu fulani, unadhani unaweza kusema nina milioni 1, inakuwa ni kipengele kigumu. Narudi tena kwenu walimu wangu wanandoa ambao sisi tunataka kujifunza kutoka kwenu. Mnadhani nini tufanye ili kubomoa huu msingi wa kukosa uaminifu katika ndoa? Nini kifanyike kwa kizazi hiki cha leo au kwa ndoa hizi za sasa ambazo zinakutana na changamoto nyingi za teknolojia na sayansi inayokuwa, mambo ya utandawazi? Nini tufanye ili kubomoa msingi wa kukosa uaminifu katika ndoa ili tuweze kuwa sawa katika mambo yote, kwa sababu tumeona kwamba uaminifu ndio msingi wa ndoa yenye furaha, lakini pia ndoa yenye baraka. Je, nini tufanye? Nalirudisha kwenu. Karibu Richard Mwanjala.
Amin. Hapo kikubwa kwa mimi ninavyoona, usikilizano, yani kuwa katika ndoa kuwa, yani kuna usikilizano huu mmoja, ndipo uaminifu utakuwepo milele na milele. Lakini kukosa usikilizano mzuri katika ndoa ndio mambo haya yana nini? Yani mwanamke upo juu, mwanamume upo juu. Ndio maana mambo haya anaona huyu nikifanya vitu hivi kwa kuwa na kazi yake atafanya atananili. Maana wengi sasa na mtu anakuwa anafanya huku, mwingine anafanya huku, umeona? Sasa pale ndipo amani ina nini? Inapotea. Kikubwa katika yani wanandoa wa sasa tuwe kitu kimoja. Yani kitu kimoja ninamaanisha yani neno liwe hili moja. Yani kama leo umetoa shilingi 10,000, mke wangu leo tuna 10,000, 10,000 tuifanyie kitu gani? Baba tuifanyie kitu hiki na hiki na hiki. Ndipo ndoa itakuwepo bora na hakuna ndoa ambayo utaisikia na nini, utaisikia magomvi. Lakini kutokuwa na masikilizano mazuri ndio haya mambo yanaruhusu na watu wengi ndoa nyingi za sasa hivi wote mwanamke ipo juu, mwanamume ipo juu. Jamani, tusifiche haya mambo, sio ya kufichana, ni mambo ya kujenga. Haya mambo yanaumiza. Kuna watu hapa wana majeruhi makubwa, kuna watu wameumizwa, yani ukimwambia hivi yani amechanganyikiwa. Ukimwambia kuhusu mambo ya ndoa hivi, je, kumuona mtu anakwambia mimi mambo ya ndoa usiniambie kabisa mambo ya kuoa. Je, kumuona mtu kama huyo? Wapo washaumizwa, wameshapita katika mambo, alimwamini mtu kupitiliza, hata na huyu anafanya vitu hivi. Sasa ndio maana mtu anaona mimi mambo ya ndoa ni basi. Kikubwa kama wanandoa kuishi kwa usikilizano, yani hiyo ndio tutapata ndoa bora, haijawahi kutokea mfano. Lakini tukiishi kila mtu ana mabega, kila mtu mwanajeshi, hatutafika mbali. Amin.
Asante. Hapo nimeona umechangia sana uaminifu sana katika kusikilizana. Sasa nirudishe labda swali tena kwako. Na tutaweza vipi kuzuia uaminifu ule wa kutoka nje ya ndoa?
Hiyo uaminifu wa kutoka nje ya ndoa, tunakuja tena pale pale kwenye masikilizano. Hiyo kwa sababu gani? Na ndio maana hivi, na ndio maana kuna wanaume wengi hawataki hata kuwa na urafiki na mke wake na mwanamume aina yoyote. Yaani hataki kuwa na urafiki na mwanamume yoyote. Pale tunakuja kwenye masikilizano. Mwanamke wewe una mwanamke unamjibu mwanamume unavyotaka, huna maneno matamu kwa mwanamume. Au mwanamume, nisiongelee tu kwa wanawake, pia hata mwanamume huna maneno matamu kwa mwanamke, ndipo unapata mtu au mwanamume kutoka nje na mwanamke kutoka nje. Unaona, Akikutana na huko anapata maneno matamu. Umeona? Kwa sababu tuwe tuna maneno matamu. Sio yeye leo hii mwanamume tu amefika, niwekee maji ya kuoga mke wangu. Yapo chooni, utayakuta chooni huko. Sasa akienda kule anakuta tayari amewekewa na iliki, atashindwa kukaa kule. Ndio anaanza kutoka nje kwa design kali, kwa sababu wewe una maneno, awaze kutafuta hela ya kukuletea ya kula, sio hela nini na kwenda ya kusuka, alafu tena awaze kwa maneno yako magumu unayompa. Kweli mwanamume sasa atatafuta tena sehemu nyingine, au mwanamke pia. Tusiongelee sasa hivi watu wote wameharibika, tuseme tu wanawake hawako vizuri, pia hata na wanaume sisi hatuko vizuri pia kwenye ndoa zetu. Umeona? Tusiongelee tu wanawake, kwa sababu sasa hivi mwanamke akifanya kosa ndio anaonekana yani ndio mhukumu, ni mtenda dhambi mkubwa kuliko nani? Mwanamke. Yani kikubwa kuwa na masikilizano mazuri. Mwanamke unayenisikiliza au wewe mwanamume unayenisikiliza, ongea maneno malaini kwa mkeo, mshawishi mkeo. Yani hata kama amenuna, wewe mshawishi tu, wewe mpe maneno bora ambayo ye mwenyewe, yani hata yale maneno ya mwanzo uliokuwa na ulioanza nayo, wewe yarudishe, yaruhusu kwake, ndo utamuona. Yani neno fupi, nakupenda mke wangu, nakupenda mme wangu. Tayari. Amina, asante.
Asante. Pia katika tafiti zangu, asante kwanza kuchangia, nimekuelewa. Katika tafiti zangu nilipata sababu. Nitazisoma hizi sababu hapa kwenu, lakini pia natamani kila mmoja aweze kunielezea walau kwa ufupi kwa hizi sababu ni kivipi zinaweza zikapelekea kuvunjika au kukosekana kwa uaminifu katika ndoa zetu. Sababu ya kwanza inasema maisha ya maombi kufa. Je, tukiacha kuomba pamoja, ni kweli kwamba uaminifu unaweza ukakosekana? Hii pointi nitainyosha moja kwa moja kwako Nabii, utatujibia. Lakini sababu ya pili ni migogoro isiyotatuliwa. Hii nitaomba baba utatujibia. Migogoro isiyotatuliwa. Lakini sababu ya tatu nasema kutafuta uthibitisho nje. Yaani ndani umekosa pongezi, umekosa kuthibitishiwa kwamba wewe kweli ni mwanaume au wewe kweli ni mwanamke unayefaa. Inaweza kasababisha mtu kakosa uaminifu kwa kutafuta nini? Uthibitisho nje. Hii nitaielekeza kwako babangu Julius. Lakini ya nne inasema vishawishi vya ulimwengu, mitandao, kazi na marafiki wabaya. Hii nitaielekeza kwako mtumishi wa Mungu Michael Diwani. Tukianza na Nabii Monica pale. Ni kwa vipi mama maisha ya maombi ya kifa au yakikosekana yanaweza kusababisha kukosekana kwa uaminifu katika ndoa zetu?
Asante mwongozaji. Ni kweli kabisa maombi yana sehemu kubwa, yana nafasi kubwa sana kwa wanandoa. Na tuseme tu kweli, kama ndoa yenu haimchi Mungu, lazima tu uaminifu itakuwa ni kitendawili. Lakini tunasema ndoa, maanake kama humchi Mungu hamwezi kuomba. Tena hamwezi kuomba kwa pamoja. Lakini bado hata kama hamwezi kuomba kwa pamoja, bado mmoja wa wanandoa kama ana uwezo wa kuomba, bado anaweza kainua ndoa yake. Lakini ni vizuri kama mmoja ambaye ana uwezo mkubwa wa kuomba akamshawishi mwenzi wake kwamba tuombe kwa pamoja. Unajua, mnapoomba kwa pamoja ndio inasababisha muweze mkapata tena fursa nyingine ya kuplani kwa pamoja. Mnapoendelea kuomba kwa pamoja ndio inafanya upendo ule uingiliane, kwa sababu katika mambo ya kiroho, maana maombi yanawaleta kiroho. Sasa kama kiroho mkifanikiwa, ndio faida ya kimwili kufanikiwa. Lakini katika ulimwengu wa roho, sisi ambao tunasema tunamjua Mungu, kama katika ulimwengu wa roho hatujafanikiwa, inakuwa ni ngumu kufanikiwa katika kimwili. Kwa hiyo ni muhimu sana wanandoa tumche Mungu, tuwe wana maombi. We mmoja ambaye kama ni baba ni muombaji, unaweza kukuta baba ndio muombaji kushinda mama, au mama ndio muombaji, basi mshawishi huyo mwanandoa mwenzio naye awe muombaji. Kitoka kwenye kuomba itawaletea kwenye kuplani kwa pamoja. Kama mmeweza kuomba kwa pamoja, mtashindwa kuplani kwa pamoja?
Mnaweza mkaweka vitu vyenu mezani na mkapanga vizuri.
Itaweza.
Pia hayo hayo maombi yatawazalishia kitu kingine cha kuwa marafiki. Wanandoa sio maadui, yani wanandoa ni mnatakiwa mwe marafiki. Yani saa zote tu, yani wewe basi baba ndo baba tu. Yani nyumbani mama ndo mama tu, yani saa zote wewe ni ubabe ubabe. Yani nyinyi ni marafiki, mnaweza mkacheka, mnaweza mkataniana, sio kwa maneno mabaya, matani ya matusi matusi, no. Matani tu mazuri. Dia. Umeona? Ni watu ambao mnaweza mkacheza kwa pamoja michezo ya kiutuzima. Kwa hiyo nyinyi ni marafiki. Kwa hiyo maombi ndio tuseme yani ni ufunguo wa mafanikio makubwa, yanaleta uaminifu, yani yamebeba hatima za wanandoa.
Yana shape kila kitu.
Asante sana.
Asante sana Nabii Monica. Basi kama tulivyoona kwamba kumbe maisha ya maombi katika ndoa ndio yanaweza kushape hata uaminifu. Pointi yetu ya pili ilikuwa nasema migogoro isiyotatuliwa. Uchungu unaowasili mioyo upelekea watu kutafuta faraja nje. Hili nikaomba nilielekeze moja kwa moja kwa mchungaji wetu. Baba, karibu ili uweze kutuelezea ni kwa namna gani migogoro isiyotatuliwa inaweza ikatupelekea. Kuna wageni wetu wengine ambao wameungana pamoja nasi tukiwa tunaendelea na kipindi chetu. Nitaomba nitumie muda huu ili waweze kujitambulisha pia tuweze kuwatambua. Karibu.
Kwa majina naitwa Neema Saleh, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mwanandoa.
Amina, karibu. Karibu kaka.
Kwa jina naitwa Eradius Ntarumanga, nimeokoka na mpenda Yesu, Yesu ni mwanandoa.
Karibu.
Kwa jina naitwa Victoria Mwakyoma, Mrs. Eladius. Nimeokoka napenda Yesu.
Amina, karibuni sana. Sawa. Basi tunaendelea. Ni namna gani baba mchungaji migogoro isiyotatulika inaweza ikatushawishi kukosa uaminifu katika ndoa zetu?
Naam.
Kiroho yani imekaaje kaaje kwamba ni kweli kwamba nikiwa nyumbani kwangu na migogoro inaweza ikasababisha nikaanguka? Karibu baba.
Asante sana mwongozaji wetu. Ni kweli kabisa migogoro isiyopata ufumbuzi, isiyotatulika, ambayo imewekwa kipolo, inaweza ikaleta madhara makubwa. Kwa nini migogoro isiyotatulika inaendelea? Ni kwa sababu kunakosekana kitu kinaitwa msamaha. Ima wanandoa, kunapotokea jambo halijakaa vizuri, mkasameheana, ndilo eneo ambalo linaondoa hiyo migogoro ambayo inakuwa haitatuliki. Lakini mkiwa na msamaha, okay?
Sauti.
Lakini mkiwa na msamaha mnaweza mkatatua hiyo migogoro. Kwa hiyo msamaha peke yake ndio unaofanya hiyo migogoro isiwepo. Lakini kukosekana kwa msamaha kunafanya kulimbikiza. Yaani mtu anakuwa na vitu amevilimbikiza leo, kesho, kesho kutwa, baadaye vinatengeneza sumu, inakuwa baadaye vinaleta kansa, ndoa inakuwa ina kansa. Kwa hiyo baadaye kutibu kwake kunakuwa ni kazi kubwa. Lakini kumbe kitu ambacho kinaweza kaondoa hii migogoro ni msamaha. Kwa mimi niwaombe wanandoa popote pale muweze kusameheana, hiyo inaondoa, ndio wino ama ndio kitu pekee kinachofuta hilo eneo hapo. Asante.
Asante. Kwa hiyo tumeona pia kwamba migogoro isiyotatuliwa inasababisha kukosekana kwa uaminifu katika ndoa. Lakini hapa kabla tujaendelea, mimi natamani kuuliza. Wakati naendelea kufanya tafiti zangu kuhusiana na hili swala la uaminifu, nilikutana na swali moja. Kuna mtu aliniambia hivi, yani hivi nikisema hata nisolve migogoro iliyoko kwenye ndoa yangu, naona kama haiwezi kuisha. Kwa hiyo naona bora tu niache tuendelee kuishi hivyo hivyo. Yaani ni kama vile mambo yote huku chini ya yako kwenye msingi, kila kitu yani bado ni kimekaa kwenye utata, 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 utata. Sasa kwa wanandoa kama hawa tutawasaidiaje baba mchungaji?
Asante. Ndio maana ya vipindi hivi na majukwaa haya ili kuleta usaidizi kwa wanandoa. Nikuombe sana mwanandoa, usiwe na vitu ambavyo umevihifadhi vya mwaka jana, narudia hapo, vya lini unavyo, Umekuja navyo huko ulikotoka, unavyo. Umeingia kwenye ndoa, unavyo. Hiyo inatesa ndoa nyingi sana na kunakuwa na madhara sana. Kwa hiyo mimi niwaombe ima sana, unapotokea vitu kama hivyo, viwekeni vizuri, tatueni, vileteni mezani, waiteni walimu wazuri wanandoa, washirikisheni ili kuweza kuondoa hizo tofauti, hiyo migogoro. Lakini kuiacha kwamba hapana, mimi naiacha, inakuwa Biblia inasema hivi, usidharau vifungo visije vikakazwa. Kwa hiyo hiyo migogoro isiyotatulika baadaye hugeuka kuwa ni vifungo na vikakazwa. Vikikazwa ndio utakuta ndoa imefanya nini? Imevunjika. Kwa hiyo si mpango wa Mungu wala si mapenzi ya Mungu ndoa yenu kuvunjika. Kumbuka ndoa yenu ni ya thamani sana machoni pa Bwana. Tunaitegemea katika dunia hii ili iweze kuzalisha vitu vizuri kutoka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, usidharau hiyo migogoro. Ipeleke mahali ambako itapata utatuzi. Na kwenye vipindi kama hivi basi hebu turuhusu pale nyumbani kwako, kwenye ndoa yenu, mafundisho haya kupitia wanandoa hawa naamini kabisa yanakwenda kukujenga na hiyo migogoro haitakuwepo tena. Asante.
Asante.
Lebomoja Familia, tunajenga uhusiano wenye nguvu na upendo. Hapa tunashirikiana mazungumzo ya dhati. Hapa tunashirikiana